Hujambo na karibu. Kwa mara nyingine, majirani wawili waliokutana kwenye vikao vya EACC sasa wamekutana tena. Safari hii si kwenye meza ya mazungumzo, bali kwenye mtandao wa X uliojulikana kama Twitter, ambapo Kenya na Tanzania wamevutana kama watoto wa darasa la 4 wakigombea kiti cha dirishani. Baada ya mwanaharakati Boniface Mwangi kushikiliwa Dar es Salaam na kisha kuzua taharuki ya kidiplomasia, mambo yalienda mrama zaidi. Akaunti ya polisi wa Tanzania ilidukuliwa ikipatia taarifa za uongo kuhusu kifo cha Rais Samia ambaye yuko hai kabisa na picha zisizo za staha. Serikali ya Tanzania ikajibu kwa kuzima X. Tetesi mitandaoni kama kawaida
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
zilielekeza kidole kwa Wakenya, kwa sababu nani mwingine ana muda wa kubishana hadi usiku kucha kuhusu mambo yasiyowahusu moja kwa moja bila ushahidi wowote. Tanzania sasa inashuku kila mtu anayetumia VPN ni haka kutoka Nairobi. Kama unafikiri hii ni sinema, subiri movie ya Netflix. Hashtag Kenya vs Tanzania. Kwa sasa uhusiano kati ya nchi hizi mbili ni baridi kuliko barafu ya Kilimanjaro, lakini bora mtandao usikose Wi-Fi. Vita vya maneno vinaendelea.
Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Unatafuta jukwaa bora la kufanikisha ujumbe wako? Kifagio Media Team ni chaguo lako nambari moja kwa matangazo, habari na maudhui ya kuvutia. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea katika uzalishaji wa matangazo yenye ubora wa hali ya juu. Tunafikia maelfu ya watazamaji, wasikilizaji na wafuasi katika mitandao kila siku. Tunaendesha kampeni kwenye mitandao ya kijamii kwa matokeo bora zaidi. Tunaweka jamii yako mbele na habari, burudani na uhamasishaji. Karibu uitangaze biashara yako nasi. Biashara yako inastahili kutambulika. Tunakupa nafasi ya kutangaza kwa gharama nafuu huku tukihakikisha ujumbe wako unawafikia wateja sahihi. Tunatoa matangazo ya biashara, kampeni za uhamasishaji, matukio ya moja kwa moja, live events, ushirikiano wa maudhui. Wasiliana nasi leo kwa nambari zetu 0742 690 581 au 0100 929 586.